Naitwa Mtume Dr. Moses Kingu. Nimekuwa nikiongea juu ya kuharibu kazi za shetani. Unajua tuko vitani na ni vita ya kiroho. Ndio maana neno linasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na wakati fulani Yesu akatoa mfano muhimu sana kwamba kwenye maisha unaweza kuwa na malengo mazuri, mipango mizuri, kanuni zote za maendeleo vizuri, lakini adui anapanga mabaya. Hapo akatuonyesha mtu aliyepanda shamba akaweka ngano, lakini adui kwa kuwa ni mbaya, watu walipolala, kulala ni wakati umejisahau, ni wakati umeacha maombi, ni wakati umeacha kusoma neno, ni wakati umeacha kufunga na kuomba, ni wakati umeanza kuwa mbea, ni wakati umeanza kuwa msengenyaji, ni wakati ambao umerudi nyuma, umeanza kutenda dhambi. Huo ndio wakati wa umelala, ndio adui anapanda magugu. Magugu nilionyesha tafsiri mbalimbali, lakini leo nataka nikuonyeshe kipengele kingine. Juzi nilikuonyesha gugu ambalo ni imani potofu. Nikakwambia imani ni kitu muhimu sana, na nikakwambia uchunge sikio lako, maana ni mlango wa imani. Unaruhusu kusikia nini katika maisha yako kitakuja kwako. Kama unasikia mambo ambayo hayawezekani tu, kama vile magonjwa yanayoua, laana, mikosi, utakuwa shahidi. Wakati wa korona, dunia ilikuwa inaongea korona, imani ya korona ikawa kubwa kuliko korona, imani ya Mungu. Lakini kulikuwa na nabii mmoja tu aliyebaki dunia nzima, Nabii Magufuli ndiye peke yake alipandisha imani ya Kristo, akasema ka korona ni nini mbele ya damu ya Yesu. Lakini maraisi, mitume, hapo ndio manabii tunashangaa unabii haukutoka. Kwa hiyo korona unabii ulienda wapi? Lakini kwa sababu korona iliongelewa sana, imani ya mauti ilikuwa kubwa, na watu hata ukisikia umeshikana na mtu unakuwa na wasiwasi kama ndio unakufa, na kweli unakufa. Ukisikia maneno inayoongea mtu ambaye ameteseka na ugonjwa fulani haukamuua, pengine fulani alikuwa mhubiri, lakini na uhubiri wake akafa kwa sababu ya shida fulani, hiyo imani inaingia kwako, masikio yako yanasikia nini? Ni lazima ujue chanzo cha sauti unayosikia. Tuna mahubiri ya mengi leo siku hizi, tuna wapelelezi 10. Hao ni wahubiri hao. Wapelelezi 10 walikuwa ni viongozi wa wana wa Israeli. Maana yake walikuwa ni watu waheshimiwa, wenye ujumbe mzuri, wanaotegemewa. Ni kama sisi maaskofu, mamitume, manabii, wachungaji, tunategemewa tulete neno kutoka mbinguni. Lakini hao wakaleta maneno ya kuvunja moyo. Masikio yaliyosikia yakachukua uamuzi wa kusema hatuendelei na safari ya imani. Wakasema tunarudi Misri. Unaona athari, madhara ya kusikia. Imani potofu ikaingia. Dunia hii ina imani mbaya. Tunaona uchumi mbaya, tunaona magonjwa ya milipuko, tunaona kila siku ajali. Unaweza ukajenga imani kwamba sitamaliza mwaka huu. Usijaribu, amini Bwana, amini Bwana. Hatuwezi kulindwa na mageti, hatuwezi kulindwa na bunduki, hatuwezi kulindwa na dawa nzuri, hatuwezi kulindwa na ulinzi wowote, lakini ulinzi mkubwa, tutainua macho yetu, tutazame juu, Wapi msaada unatoka? Kwa Bwana peke yake aliyezifanya mbingu na nchi. Sasa nikasema hii inayofuatana hapa inatengeneza mwelekeo mbaya. Mwelekeo ni nini? Mwelekeo ni misimamo. Mwelekeo ni aina ya uchaguzi wa maisha uliochagua. Kama chanzo cha mwelekeo inatokana na fikra potofu, mtazamo potofu, imani potofu, utaenda mwelekeo mbaya. Na hapa nataka nionyeshe kitu ambacho tunaita ni gugu la mwelekeo mbaya. Shetani atakuletea hali ya kujiamini kwamba wewe uko sawa sawa, wengine wote wamekosea. Halafu atakuingizia hali ya kulaumu wengine, kukosoa. Utakuwa mkosoaji tu, unakuwa mpinzani. Hiyo ni gugu. Unaanza kuwa kama refa, unachunguza mambo ya wengine kwa sababu wewe una mwelekeo wa kupotea tayari. Unaacha kushughulika na mambo yako, unaacha kupambana na hatima yako, unajishughulisha na mambo ambayo ni ya wengine, ya kulaumu. Kulaumu ni aina ya gugu ambayo tunaita mwelekeo. Kuna watu wameshaathirika na sababu wanaona chochote kinawatokea, wameshampata mchawi wao, ni shangazi, ni baba hakunisomesha, ni bosi au ni serikali. Unapoanza kulaumu, unapochagua kukosoa, wewe unapoteza uwezo wa kuchukua responsibility. Unahamisha majukumu yako kwamba hali hiyo hutakiwi ibadilishe wewe. Ni kama wewe huwajibiki kuibadilisha, ni kama kuna mwingine anatakiwa ibadilishe hiyo hali. Ndio maana unabaki kujihuzunikia, kujisikitikia. Unaona kwamba watu wameniacha, hakuna anayenihurumia, hakuna anayenisaidia. Wewe umeumbwa ukiwa kamili. Aliyekuleta duniani muinulie macho yeye. Usilaumu watu. Mungu anataka kupokezana utukufu na binadamu. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini amebarikiwa mtu yule ambaye amemtegemea Bwana. Bwana tumaini lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambao unazaa matunda wakati wote, hautanyauka wakati wote mbaya. Ndivyo, badilisha huo mwelekeo, tubu. Kama wewe unalaumu boss, unalaumu, utalaumu wakati wa jua, unalaumu jua, wakati wa mvua unalaumu mvua, unalaumu usiku, unalaumu mchana, unalaumu, hutatoka, hutatokeza. Lazima uamini majira yana muujiza, kila majira yana fursa, na Mungu hana watu wa photocopy. Shetani atataka ujione wewe hutafika popote mpaka usaidiwe, hutaajiriwa kwa sababu huna refa serikalini. Mimi nataka nikwambie hivi, Mungu alichotaka utakipata hata dunia nzima ikikataa. Cheo ambacho kimeandikwa utakipata hata watu wakipinge. Yesu anasema mambo yote yaliyonitokea yaliandikwa. Kila mtu ameandikiwa mambo yake. Jua mambo gani umeandikiwa. Pengine wewe ni nabii au ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni mfanyabiashara au ni mkulima au mfugaji, wewe ni daktari. Inawezekana kuna mapito tu, hao ni mapito tu. Usilaumu mtu. Inawezekana kuna mtu amefanya figisu ukafukuzwa kazi. Mshukuru Mungu tu, maana huyo ameweza kuwa amesaidiwa. Ufukuzwe kazi ili umtafute Mungu upate kazi nzuri zaidi. Jiepushe kulaumu, jiepushe kutunza uchungu, jiepushe kutunza hali ya kutosamehe. Huo ni mwelekeo mbaya, shetani atakuwekea hiyo hali. Badilisha mtazamo leo.
Inua mtazamo mpya kwamba njia yangu inaimarishwa na Bwana. Bwana analiimarisha hatua zangu. Hata nikiwa kwenye shida hii, njia ya Bwana ipo. Hata kwenye shimo. Yusufu alikuwa shimoni, siku moja akawa gerezani. Ilifika siku ya kuwa waziri mkuu. Hiyo ni njia yako tu. Geuza mapito yako. Haina maana umekataliwa. Kulala njaa siku mbili haina maana umelaaniwa. Kutukanwa na mume wako haina maana wewe sio maana. Mtazame Bwana, mwangalie Bwana, kuna jambo zuri litatokea. Nasema hiyo ndio gugu. Acha kulaumu watu, acha kujihurumia. Mwangalie Bwana akupe mafunuo, akupe mikakati, utokeje hapo, katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe. Amen. Naitwa Dr. Moses Kingu, niko Kanisa la Uzima Katika Neno, Mbezi Malamba Mawili, Dar es Salaam. Ibada zetu zinafanyika kila Jumatano saa 10 mpaka 12:30. Ijumaa siku ya maombezi saa 10 mpaka 12:30. Jumapili tunaanza asubuhi saa 3 mpaka saa 6:30. Ibada za baraka sana, sifa zenye nguvu, uponyaji na miujiza. Unakaribishwa kabisa. Kuna namba zinapita hapo, wasiliana na mimi, nipe ushuhuda, geuza mwelekeo wako na kuahidi. Tubu yeyote uliokuwa mlaumu, mjomba, shangazi, nani, wewe mwambie Mungu nisamehe, nimefanya wanadamu ndio msaada wangu, nisaidie Baba. Na Mungu akusaidie, akuinue, afanye mambo yako yainuke kuanzia sasa, kwa sababu umeona kosa lako. Mwelekeo badilisha, fikra zibadilike, mtazamo ubadilike, na mambo mazuri na yaamuru yakujie na yakupate. Na mwaka huu neno la Mungu likupe yote unayoyataka, ukamiliki, ukatawale, ukaongezeke katika mema yote, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye elimu, kwenye kila nyanja, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ari. Jina la Bwana libarikiwe sana ndugu mtazamaji, na kukaribisha katika wasaa wa neno ambao unaletwa kwako na Kanisa la Uzima Katika Neno ambao iko Mbezi Malamba Mawili, Dar es Salaam, Tanzania. Na mimi ninayekuletea ujumbe huu ni Mtume Dr. Moses Kingu. Ninaamini kabisa kwa moyo wangu wote unanisikia kwa sababu Bwana ameweka hatima kwako, na hatima hiyo inahitaji neno hili ili uweze kufika kwenye ndoto zako. Kuna vitu ambavyo ukitaka ufaulu lazima ujue siri fulani. Usione watu waliofanikiwa na wengine hawajafanikiwa, ni kujua siri. Ukijua mahali ambako kuna siri fulani, wanaojua siri huweza kufikia malengo. Sasa kuna siri ambayo nataka nikupatie leo, na hii siri naisema ya muhimu sana, hasa watu wale ambao wanampenda Mungu lakini mambo yao yamekwama. Hii ni siri inayoitwa imani yenye matendo. Na ninakumbuka ninaongelea juu ya vitu ambavyo shetani hupanda kwa maisha ya watu. Shetani akitaka kuweze, anaweza kukupatia imani, lakini ikawa imani iliyokufa. Akishindwa kabisa kuzuia usipate imani, ataacha upate imani, lakini itaitwa imani iliyokufa. Imani iliyokufa ni ipi?
Ni ile ambayo haina matendo. Kitabu cha Yakobo sura ya 2, maandiko inasema imani isiyo na matendo imekufa nafsini mwake, ni kama mwili usio na roho. Mambo hayatokei kwa sababu heti kwenye akili yako au moyoni unaona mimi nitafika pale. Lazima imani yako uichanganye na matendo yako. Kuna vitu vitatu vinahitaji kuchanganywa. Cha kwanza ni ile kuamini. Kuamini ni kwenye moyo, na kule moyoni maana yake ni kuwa na uhakika fulani kwamba jambo fulani litatokea. Hiyo ndio imani. Halafu ya pili ni kuongea, lazima uzungumze kile unachoamini. Cha tatu, lazima utende kile unachoamini. Ukiwa unatenda jambo, tutajua hiyo ndio imani yako. Hata kama maongezi mdomoni unaongea imani, tutaangalia matendo yako. Maandiko yanasema muangalie mtu mwenye bidii, mfanyakazi hujifanyia kazi. Mithali inasema kinywa chake kikimtia bidii. Ndio maana nimeshuhudia wakulima, na mimi zamani nimelima kidogo, sio sana. Unaona mkulima anaimba huku, anaimba nyimbo zinamchochea kulima, anaimba nyimbo, anaongea peke yake, anaimba nyimbo zinamchochea imani. Unapokuwa unajitia nguvu kwa kuongea na kutenda, unaualika ulimwengu wa roho uje ukusaidie kutekeleza mambo ambayo wewe ungeweza. Ulimwengu wa roho tunaualika kupitia imani yenye matendo. Ndivyo baba yetu Ibrahimu, imani yake ilithibitishwa alipoambiwa mtoe mwanao Isaka, aliamini akahesabiwa haki, lakini alichukua matendo. Matendo ndio ilimfanya aitwe baba wa mataifa mengi. Mungu akaapa akasema, basi nimejua kama wewe hujanizuilia hili jambo, na mimi sitakuzuilia baraka zangu. Watu wengine Mungu anaongea na wewe hata kumtolea Mungu tu unasema ndio, lakini utendi. Matendo ndiyo yanakamilisha imani. Ibrahimu aliambiwa, badilisha jina lako, usijiite unyonge, usijiite dhaifu. Aliye dhaifu asema mimi nina nguvu. Akaambiwa jiite baba mataifa mengi. Sara akaambiwa muite mama mataifa mengi. Pale kijijini kwao usifikiri kwa rahisi. Watu waliwaona wakijiita kile ambacho hawako hivyo. Mama mataifa mengi, baba mataifa mengi. Maandiko yanasema Mungu huyaita yale yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Akachukua hatua, akatoka alipoambiwa atoke. Alichukua matendo. Akaambiwa toka kwenye nchi yako, akatoka. Wewe unapoambiwa acha hiyo tabia, anza kuingia kwenye maombi, huombi. Funga na kuomba, hufungi. Soma neno, husomi. Shuhudia, ushuhudii. Wasaidia maskini, usaidii. Matendo yako unaishia tu kuwahurumia watu. Chukua matendo, saidia maskini. Ukiwasaidia maskini, wewe utaondolewa kwenye kundi la watu maskini. Mimi hiyo siri nimeigundua. Wakati mimi sina kitu na mimi naamini kuwa level ya utajiri, na ichukua imani ya matendo. Kama na shilingi 10,000 na igawa shilingi 2,000, Tafuta mtu wa kumsaidia. Hiyo najitabiria kwamba mimi nimsaidia watu. Kwa hiyo Mungu anapoona imani yangu hiyo, kesho atanipa shilingi 50,000, nitaiweka shilingi 10,000 pembeni nimsaidie watu. Mungu ataniamini zaidi, atanipa 200,000, nitachukua 20,000, nitasaidia watu. Nitatoa fungu la 10 halafu na kusaidia watu. Kila wakati ukitaka kufika viwango vya juu, matendo yako yajumulishe. Mungu akubariki kwenye maisha yako. Imani iliyo hai inayoambatana na matendo. Shikamana na watumishi wa Mungu, saidia watu wa jamii, tumikia nchi yako, chukua matendo, usiwe mlalamikaji kama wengine. Wengine wanapolalamika juu ya serikali, wewe hapana, usiwaige. Saidia serikali, hata kama kuna makosa yanafanyika na watu wa serikali, Mungu atakuona wewe unastahili kuwa mkubwa juu ya serikali. Ukilaumu utakuwa chini ya serikali. Unapokuwa wewe unaisaidia serikali kwenye maombi, Mungu anakuona wewe ndio mfalme, unakuwa juu ya falme, juu ya serikali, juu ya marais. Ukiwa mnungunikaji unakuwa chini ya sheria za kitawala. Imani ya matendo. Mungu anataka uwe mtu ambaye unaweka matendo kwenye imani yako. Rahabu kahaba aliingizwa kwenye ukoo wa Yesu kwa matendo. Leo hii nimekupa siri. Muujiza upo kwenye imani yenye matendo. Na nakupa, anza kusoma neno leo. Anza kutafakari usiku na mchana. Weka vipindi vya kufunga na kuomba. Weka vipindi vya kuomba. Tenga chochote kusaidia mtu. Hakikisha unawahi kwenye huduma yako. Kama ni chini ya mchungaji, hakikisha unakuwa baraka kwa mchungaji wako, kwa mtume wako, kwa nabii wako. Hakikisha, jiepushe kulaumu watu, jiepushe kusema watu. Wewe lenga unachokitaka, weka matendo kwenye kile unachotaka kikutokee. Jiepushe na mambo usiyoyataka. Mungu akubariki sana. Amen. Tutaendelea kwa kushirikiana mambo mazuri sana. Kanisa letu la Uzima Katika Neno tuna kauli inayosema hivi: amini neno, sema neno, pokea majibu. Tunaamini neno, kisha uliseme, kisha ulitende, upate majibu. Tuko Mbezi Malamba Mawili, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Wewe ambao uko nje ya nchi, kuna namba zinapita hapo. Kama unahitaji msaada wangu, wasiliana kwa WhatsApp, kwa message, nitakuwa tayari kukusaidia kwa maombi na ushauri. Lakini pia ukipenda kumtumikia Mungu kwa sadaka yako, namba hizo utatumia kutoa sadaka zako. Mungu awe upande wako. Muujiza upo kwa uamuzi wako mwenyewe. Amua leo kile unachoamini, weka matendo. Kama unataka kwenda shambani kuanzisha miradi, amini, tafakari, tafuta maarifa juu ya mradi huo, jifunze juu ya mradi huo, kisha ingia kwenye matendo. Chochote usiende kiujinga. Kwanza tafuta maarifa sahihi yanayohusiana na eneo lako, kisha weka matendo. Utamshangaa Bwana katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Ibada zetu zinaendeshwa kila Jumatano saa 10 mpaka saa 12:30. Ukipenda kushirikiana nasi karibu sana, walio karibu. Na Ijumaa ni siku ya maombezi na uponyaji kuanzia saa 10 hadi 12:30. Jumapili tuna ibada inaanza saa 3 mpaka 6:30, ibada zenye upako, maombezi na uponyaji, sifa za nguvu na ushauri. Karibu sana, utabarikiwa. Kokote Tanzania, chukua usafiri, njoo mpaka Mbezi. Utapanda bajaji pale Mbezi mwisho, Mbezi mwisho, au daladala ambazo zinaenda Gongo la Mboto au Tandika, au bajaji ambazo zinakuja Malamba Mawili, waambie konda kushushe pale Makuti. Hapo tunaona bango kubwa ina picha yangu Dr. Kingu. Utaweza kufika. Kanisa letu linajulikana sana Wasema nakwenda kwa Askofu Kingu, wananifahamu vizuri, tafika mara moja, tuko karibu sana na barabarani. Mungu akubariki sana na kupenda sana. Amen.